Nchi itaona jambo kubwa lililofanywa na wadau wanaonunua tumbaku Kaliua. Majengo tukiyajenga, vizazi na vizazi vitakuja kuona mchango wa JTI, mchango wa Vodicel, mchango wa Magefa, G4, Ubamco. Shule hii akija waziri wa kilimo tumuonyeshe faida ya tumbaku ya Kaliua. Akija Mheshimiwa Rais tumwambie tumejenga Tobacco Boys, nenda kazindue Kaliua. Makampuni mshiriki. Tunaweka alama, vizazi na vizazi vya Kaliua vitajua kwamba wazazi wetu walikuwa wakulima wa tumbaku na makampuni ya ununuzi wa tumbaku yalirudisha pasenti fulani kwa wananchi na wamejenga shule hii. Wakifika kwenye shule wataona jengo hili la utawala limejengwa kwa ufadhili wa JTI. Wataona madarasa haya yamejengwa kwa ufadhili wa Vodicel.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikieleze kikao chako, mimi na wenzangu tulikubaliana kwa pamoja kwamba tutafute eneo lenye sifa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ileje, sisi tumepata zaidi ya heka 20 ambazo ziko tayari na hazihitaji fidia aina yoyote ile. Waombe kwa niaba ya wananchi wa Kaliua, mipango mizuri ambayo imepangwa na wataalamu, sisi hatutakuwa kikwazo cha kukwamisha jambo hili.
Kwa hiyo tukiwa na contractor kwamba anapewa phase 1 atajenga labda ni madarasa, phase 2 ataweka mabweni, phase 3 ataweka nini. Kwa hiyo tukaja na hicho kitu ambacho tutakuwa tunaingia tunakileta kinakamilika, wadau wanaitwa wanaangalia phase 1 ambayo umechangia ni hii hapa imekamilika. Tunamaliza haya, tunarudi phase 2, kuna hiki tunatoa, tunarudi pia tunakagua mradi. Kwa hiyo kunakuwa na ule ushiriki, lakini wakiona fedha zao na mchango ambao wametoa ambavyo wanakuwa wanaendelea na kila siku wanakuwa na hamasika.
Nikianza kujiongelea kama JTI, hilo wazo wala sio tatizo. Wewe utatupa tu maelekezo, itafikia kipindi chake, utatupa maelekezo, lakini katika misimu inayokuja kuanzia mwaka kesho utatuambia na tutajadiliana modo utakaotumika. Kama ni structure utaomba tujenge structure gani, sawa.